Nani kama
Haleluya!
Yesu Mwokozi
Kwa maana Mungu ni Mungu mwenye wivu, hataki achanganywe.
mtakatifu, Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu mtakatifu. Tumwambie nani kama wewe? Nani? Mwambie Bwana. Ongeza sauti yako. Sema Yesu. Sema Yesu. Hey! Heshima na adhama na nguvu na uweza. Jwani kufuana nugwe, jwani kufuana nugwe, hey. Kwa Yesu wampaki.
Haleluya! Haleluya! Piga makofi kwa mwamba aliye hai. Amen. Haleluya. Mungu akubariki sana mtumishi wa Bwana, Bwana Mwaitege Boni wa Mwanza eti. Amina. Namshukuru Mungu kwa neema hii ambayo Mungu amenipa. Amenipa madhabahu hapo makubwa kweli kweli, ila sidhani kama nitaitumia kwa sababu nitakuwa nahubiri. Amen. Sasa wewe iweke tu pembeni, wasije wakatugongea wakatuingiza gharama nyingine. So ngoja tu tutasoma. Ubarikiwe sana. Amen. Tutasoma kitabu hiki cha nisome, alafu sasa nitajitambulisha. Torati sura ya pili mstari, tuanze sura ya kwanza mstari wa 46, alafu tutaruka sura ya pili mstari wa kwanza na wa pili. Nasema hivi: Ndipo mkakaa Kadeshi siku nyingi, kwa kadri ya hizo siku mlizokaa. Turuke sura ya pili mstari wa kwanza, inasema ndipo tukageuka tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu, kama alivyotuambia Bwana. Tukawa tukizunguka mlima Seiri siku nyingi. Bwana akanena akaniambia, mlivyouzunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. Haleluya. Umenibania nani mchicha? Umebania mchicha bwana. Hebu weka mchicha. Umejua usipokula mchicha ni changamoto. Turuke pia kitabu cha Yohana sura ya 5. Very good, hapo umepatia. Yohana sura ya 5. Very good, hapo iko vizuri. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, na Yesu alikwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha. Hii umejua hakuna mtu amewahi kuipatia. Nikagumu haka. Bethzatha. Nayo ina matao matano.
Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Kama una pumzi ulikula mchana, piga kelele za nguvu.
Hallelujah.
Hizo kelele hazijatosha. Haleluya.
Amen.
Kuna kitu nimejifunza kwa Bwana. Bwana anapendaga kelele sana. Haleluya. Kwa taarifa yako, mbinguni kuna kelele ambayo dunia haijawahi kufika hata nusu robo bado. Hebu piga kelele kwa Mungu aliye juu mbinguni.
Hallelujah. Hallelujah.
Piga kelele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hey!
Yes.
Haleluya.
Amen.
Sasa ukitaka Mungu akubariki, huo unapiga piga kelele. Haleluya.
Amen.
Kelele za Bwana. Amen.
Amen.
Mimi naitwa ndugu Geoffrey Johannes Ouma. Kwa neema ya Mungu tunapatikana hapo sisi ni wa Pentecost Assemblies of God. Hapo tu darajani, hilo daraja la Magufuli hapo pembeni tu hapo kuna bonge la kanisa kubwa kweli hapo. So hapo ndio tunapatikana. Sema amina.
Amen.
Sasa tunakualika wewe ambaye ni mkazi wa eneo hili, hauna pa kusali, unakaa tu nyumbani, naomba ujongee pale kanisani. Mwambie jirani yako, naomba ujongee pale kanisani.
Naomba ujongee pale kanisani.
Siku ya Jumatano tuna bonge la ibada nzuri kabisa. Siku ya Ijumaa tuna ibada nzuri, lakini siku ya Jumapili inaitwa funga kazi. Sema amina.
Amen.
Mwambie jirani yako, Jumapili huwa ni funga kazi.
Jumapili huwa ni funga kazi.
Tunafungasha mapepo yote ambayo yametesa watu, tunayarudisha kuzimu, alafu unabaki ukiwa huru. Sema amina.
Amen.
Piga Yesu makofi kama unaelewa Kiswahili.
Amen.
Amina. Sasa Mungu akubariki sana. Sisi ni Pentecost Assemblies of God, tunapatikana hapo daraja la Magufuli hapo hapo Makongoro hapo, tunakukaribisha na Mungu wa mbinguni akubariki. Sema amen.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Mchungaji wetu anaitwa Pastor Margaret Aluoch. Amen.
Amen.
So tuko pale, alafu pia tuna wazee wa kanisa wazuri, kuna wachungaji wainjilisti wazuri, na tunawakaribisha. Sema amen.
Amen.
Nataka nikuletee habari njema za Yesu Kristo.
Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Habari njema za Yesu Kristo.
Kristo.
Mimi hizo ndio kazi ambazo nazifanya, ni kumtangaza Yesu. Yesu ndio kazi yangu, kumtangaza kwa kila mtu nitakayemkuta. Nitamwambia kuna ndugu anaitwa Yesu Kristo. Sijui kama unamuelewa huyo.
Hallelujah.
Sasa ndiyo kazi yangu, na hata hapa nilipo nimekuja kumwambia mtu mmoja kwamba yuko mtu anaitwa Yesu Kristo, Simba wa kabila wa Yuda, yeye aliyekwepo, yeye aliyepo na yeye atakayekuja, ambaye ulimwengu wote unasubiri ujio wake mara ya pili.
Hallelujah. Hallelujah. Amina.
Na sisi tunatangaza kabla hajaja huyo Yesu, Tumekuja tukuletea habari zake kwamba ukiondoka bila yeye utakuwa umesafiri bila tiketi, na baadaye kule mbele utapata usumbufu. Tumekuja tukupe tiketi ya kwenda huko wanakoenda watu. Maandiko inasema habari njema za ufalme zitahubiriwa katika dunia kote, hapo ndipo mwisho utakapokuja. Unajua kwa nini mwisho haujafika? Kwa sababu habari njema haijakolea, habari njema haijakolea vizuri. Ndio maana tumekuja hapa Ghana ili tukoleze habari hii kwamba Yesu anarudi mapema. Yesu anarudi mapema. Anasema, tazama naja upesi na ujira wangu mkononi kumlipa kila mtu sawasawa na matendo yake. Sijajua matendo yako yamejaa kilo katika mbele za Bwana. Hizo kilo zinaweza kukupeleka mbinguni. Sijajua matendo yako yamekaa vipi. Tumekuja tukuambie kwamba yupo Yesu ambaye anaweza kusawazisha matendo yako.
Hallelujah. Hallelujah.
Yupo Yesu ambaye anaweza kusawazisha matendo yako.
Yes. Hallelujah.
Kanisa lina uwezo wa kusawazisha matendo. Dini haina uwezo wa kusawazisha matendo. Mchungaji hana uwezo wa kusawazisha matendo. Yupo Yesu peke yake.
Peke yake.
Yeye ndiye peke yake.
Peke yake.
Yeye ndiye peke yake.
Peke yake.
Hafananishi wala halinganishi.
Hallelujah.
Yeye ndiye aliyekuwepo, yeye ambaye yupo leo, yeye ndiye atakayekuja, yeye ndiye amebeba dhamana ya mwanadamu yeyote yule, yeye ndiye amebeba dhamana ya maisha ya watu wote.
Hallelujah.
Anasema, tazama Baba hukumu, ila amempa mwana mamlaka ya kuhukumu. Wapendwa, Yesu ndiye amebeba mamlaka. Yeye ndiye Alfa na Omega, yeye ndiye mwanzo na mwisho, yeye aliyepo, yeye ambaye yupo, yeye atakayekuja.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Piga kelele, sema amen.
Amen. Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Jamani, na wewe naomba umpende Yesu. Mimi nampenda tu Yesu, nampenda huyu Yesu jamani.
Amen.
Sijajua wewe unampenda Yesu kwa kilo ngapi, lakini mi nampenda Yesu kwa kilo zote. Wengine wanampenda kwa baadhi ya kilo, wengine wanampenda kwa sehemu, wengine wanampenda maeneo maeneo, ila mimi nimeapa kwa jina la Bwana, nitampenda iwe jua iwe barafu, nitampenda popote pale.
Hallelujah.
Najua kumpenda Yesu ni gharama, lakini niko tayari kulipa gharama. Najua kumpenda Yesu sio masiara, lakini niko tayari kulipa gharama. Piga kelele kama unampenda Yesu.
Amen.
Hey! Hey! Jamani, Yesu ni mzuri. Mwambie jirani yako, Jesus is good.
Jesus is good.
Mwambie Yesu ni mzuri.
Yesu ni mzuri.
Yesu ni mzuri kweli kweli.
Yesu ni mzuri kweli kweli.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amen.
Yesu ni mzuri, sema amen.
Amen.
Umpende Yesu, mwambie jirani yako mpende Yesu.
Mpende Yesu.
Yesu ni mzuri.
Yesu ni mzuri.
Yesu ni mzuri.
Yesu ni mzuri.
Mwambie jirani yako Yesu ni mzuri.
Yesu ni mzuri.
Jamani, kumbuka tunamtangaza Yesu. Kumbuka nimekuambia mimi kazi yangu na biashara yangu ni kumtangaza Yesu mahali popote. Popote Yesu atanipeleka, nitamtangaza yeye kwa sababu ni mzuri. Sema amen.
Amen.
Unataka nikwambie uzuri wake?
Niambie baba.
Wengine hawajui kwa nini nasema Yesu ni mzuri. Maandiko inasema mahali tulikosoma kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati kuanzia sura ya kwanza inaeleza stori fulani. Maandiko yanasema wana wa Israeli Mungu akiwatoa Misri kwa mkono ulionyoshwa, kwa maajabu mengi, kwa mapigo 10 yaliyopigwa yule ndugu Farao. Maandiko yanasema Bwana akawatoa wakaenda jangwani miaka mingi, ingawa kulikuwa na njia ya karibu ambao wale watu walitakiwa kupita, lakini Mungu akasema hapana, hawa watu nikuwapitisha njia ya karibu. Wakasema hapana, hawa watu watanigeuka. Ikabidi Mungu achukue njia ya mbali, akapita njia ya kwenda siku miaka 40, ingawa kulikuwa na njia ya karibu iliyokuwa inawachukua siku 11 ili wafike nchi ya Kanaani, lakini Mungu akachagua njia ya mbali. Alikuwa anachagua hivyo kwa nini? Kuna vitabia ndani ya maisha yao ambao Walizaliwa nayo Misri, ambao walikaa pale miaka, wakarithi maisha ya Kimisri. Maisha ya Kimisri, maisha ya miungu. Maisha ya Kimisri, maisha ya kipagani, ni maisha ya kuabudu miungu. Mungu wa kweli hayupo kule. Wale wana wa Israeli, ingawa walikuwa ni watu wa Mungu, lakini kwa sababu waliishi Misri, walichukua tabia za Kimisri, walichukua ibada. Kwa maana Mungu ni Mungu mwenye wivu, hataki achanganywe. Unapomchanganya Mungu na mganga wa kienyeji, Mungu anaona wivu mpaka anataka apasuke, lakini anakuvumilia tu.
Yeah.
Maandiko inasema wakati wale watu wanaenda, maandiko inasema akawapitisha hiyo miaka, wakapita miaka mingi kwa ajabu nyingi, Mungu akipasua bahari ya Shamu, Mungu akifanya miujiza, akileta chakula kutoka mbinguni, wakipewa mikate bila kununua, walitembea kwa miguu, kulikuwa hakuna fundi viatu, hawakununua viatu dukani. Kiatu kile kile walichotoka nacho Misri ndio waliofika nayo kule. Wewe tokea uzaliwa huna miaka 40 umeshabadilisha viatu kama 100, lakini wale wananzengo hawakununua kiatu, ni kiatu kile kile miaka 40, nguo zile zile miaka 40. Hiyo ni miujiza. Piga makofi kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema wakaenda kwa ajabu zote, Mungu akiwatangulia kwa nguzo ya moto, akienda mbele yao kwa malaika, anamwambia Musa, sikia, nitampeleka malaika mbele yako naye atakufikisha kule. Wakaenda kwa uongozo wa Mungu. Maandiko yanasema wakapigana vita njiani, wakawaua watu wengi. Biblia inasema ile miaka ya 38 kuelekea 39 wamekaribia kutoboa. Maandiko yananiambia vizuri, kitabu cha Hesabu 14, Biblia inasema 13, Mungu akamwambia Musa, watume watu 12 waende katika nchi ya Kanaani wakaipeleleze, kwa maana huo mwaka wa 39 Kanaani ilikuwa inaonekana nchi ambayo wamesubiri kwa miaka mingi, wamefika tu tayari unafika, wanaiona ile pale, wameanza kupumua kwamba hatimaye tunafika. Maandiko inasema wakati wamekaribia kufika, Mungu akamwambia Musa hivi, peleka watu 12 waende wakaipeleleze nchi, waiangalie. Je, ile nchi ambayo Mungu alituahidi ndiyo nchi yenyewe? Je, ina maziwa kama Mungu alivyosema? Je, ina utamu kama Mungu alivyosema? Au Mungu ni tapeli? Umejua Mungu hataki aonekane tapeli. That is why nakwambia Mungu ni mzuri, yeye ni mwaminifu. Mungu hataki aonekane tapeli.
Hallelujah.
Sema amen.
Hallelujah. Amen. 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 Amen.
Piga kelele, piga kelele.
Amen. Amen.
Hey. Mungu hataki aonekane tapeli. That is why ukituona tuko hapa, sisi sio matapeli, hatutafuti hela. No, we are not after money. We have brought the kingdom of God here.
Yes.
Tumeleta Yesu aliye hai, Yesu ambaye sio tapeli, Yesu ambaye sio tapeli.
Yes.
Amen.
Mungu akawaambia hivi, waambie wale watu wakaangalie, je, mimi Mungu nilichoahidi kwa miaka 40, je, mimi Mungu ni mkweli au ni kanyabazongo?
Yes.
Aramalekahadaba maribase.
Yes.
Haleluya. Mungu anataka aaminike kwa wanadamu, kwa sababu wanadamu wamesharogwa vichwa mpaka wamwamini Mungu wao. Wanakiri Mungu ni yupo, lakini hawamwamini. Wanakiri Mungu ni mzuri, lakini hawamtegemei. Wanamwacha Mungu amekaa solemba, wanaenda kwa mganga. Mungu anashangaa, hawa watu nani kawafanya nini? Sema amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Hallelujah.
So Mungu, God bless you, God bless you. Mungu huwa anataka ajiaminishe kwako. Mtu wa hapa inawezekana umeteseka. Mungu anataka akuaminishie, akudhihirishie kwamba yupo. Mimi nimemleta Mungu anayeonekana macho kwa Macho, sema macho kwa macho.
Macho kwa macho.
Na leo utamuona macho kwa macho.
Macho kwa macho.
Sihubiri Yesu wa historia, no.
No.
Nahubiri Yesu anayeonekana uso kwa uso.
Yupo.
Oh, piga kelele kwa Bwana.
Amen. Yes.
Unajiongeza, unaweka kabisa.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Maandiko inasema wale watu 12 wakaenda kwenda kupeleleza.
Ndio.
Umejua Mungu, nimekuambia Mungu anataka watu wamwamini. Ndio maana anajitangaza kwa sababu ana nguvu mpaka zinapelea. Yaani ana nguvu mpaka zinabaki. Anashangaa watu wanaenda kwa waganga kufuata nini wakati yeye ana nguvu zote. Haleluya.
Amen.
Mungu anashangaa. Mwambie jirani yako, Mungu anashangaa wewe,
Mungu anashangaa wewe
Mungu anashangaa wewe
kwamba kwa nini unamwacha unaenda kwa miungu wakati yeye yupo.
kwamba
Maandiko nasema wale wananzengo 12 wakaenda wakafika nchi ya Kanani siku ya 40. Kumbuka ulikuwa ni mwendo wa siku 40. Wale ndugu wakaondoka wakafika nchi ya Kanani, wakafika nchi ile wakashangaa, ni nchi iliyo nzuri kweli, ina rutuba, ina maziwa na asali. Wanaingia wanasikitika, wanasema aise, aise, kumbe huyu jembe letu ni mzuri, kumbe alituahidi ukweli.
Amina. Amen.
Miaka 40, miaka 38 yote tumetembea jangwani, hatuna uhakika kwamba tunaelekea wapi.
Ndio.
Wakafika hatua wakaamini, aise, kumbe Mungu ni kweli.
Mungu ni kweli.
Maandiko nasema wakachukua matawi ya mizabibu na vitu fulani fulani kupeleka ushahidi kwa wale wananzengo waliobaki kule.
mizabibu ndio,
Umejua mwanadamu mpaka aone ndiye amini.
ndio,
Imani sio kuona, imani ni kuamini uhakika.
ndio,
Sasa wakaenda bwana, wakabeba, ni nzito mno, mkungu wa ndizi, mkungu ni mikubwa, mpaka Biblia inasema watu walikuwa wanakaa wawili mbele wawili nyuma.
zabibu,
Yaani mizabibu hii ya Morogoro ni ya Morogoro, ya Dodoma.
zabibu hiyo Dodoma, Dodoma, yes,
Umewahi kuona watu wanne wanaibeba? Hiyo ni mizabibu ya nchi gani hiyo? Maandiko anasema wakaenda wakawafikiria watu. Maandiko anasema walipofika wakapambana, wakaleta ile mizabibu, lakini uchawi uliotokea wakawaambia hivi, nchi ni nzuri na matunda yake ndio haya hapa, lakini jamani, tulikuta Waanaki.
ndio,
Waanaki ni wazee wanaitwa majitu, ni watu warefu wakubwa.
wakubwa,
Oh, ingawa nchi ilikuwa ni tamu, lakini walipoona Waanaki wakasema hatuwezi kupigana nao kwa sababu ni wakubwa. Nilikwambia hapo mbeleni kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu sana, hakuna kitu asiloliweza.
Hallelujah. Hallelujah.
Mimi katika maisha yangu Geoffrey, nimefika hatua ya kumwamini Mungu bila mashaka hata kidogo, na sio kwamba nimefika, naendelea kuendelea kumwamini huyu Bwana.
ndio, ndio,
Maandiko yanasema walipoona wale watu wakaogopa, wakasema lakini wale watu ni majitu, hatuwezi kupigana nao, hatuwezi kupigana nao. Lakini ashukuriwe Mungu, kulikuwa na jamaa mmoja katikati yao anaitwa Caleb na Joshua. Waliposikia watu wanaleta habari mbaya, wakawazuia, wakamwambia hapana, huyu Mungu atatusaidia. Kama kweli alitutoa Misri, hata sasa atatufikisha. Mwambie jirani yako kwamba Mungu yupo, atakusaidia hata kama unapita wapi, huyu Mungu atakusaidia.
Hallelujah. Amen. Mungu yupo atakusaidia hata kama. Amina.
Maandiko inasema
Amina.
wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya. Habari mbaya ni habari ya kuvunja moyo. Ndio maana mimi nachukia sana wambea. Wambea wana uwezo wa kuvunja nyumba yako. 60% ya ndoa za watu zimevunjwa na wambea. Siwachukii, lakini nawaombea waokolewe na Bwana, kwa sababu ndio kazi yetu tumekuja.
ndio
Mbea, uwe tayari, wokovu umefika nyumbani mwako.
kabisa.
Pigia Yesu kelele kama Haleluya!
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Maandiko inasema wale watu wakapokea habari mbaya, na ile habari ilisababisha uharibifu karibu robo tatu, kama sio robo tatu tatu Ya watu wote waligeuka, wakabaki watu wawili peke yao ambao ni Caleb na Joshua, ambao ndio mioyo yao ilikuwa bado imebaki na imani kwamba huyu Mungu sio tapeli, Mungu huyu sio tapeli, Mungu huyu sio tapeli.
Yes. Hallelujah.
Jamani, Yesu ni kweli jamani, jamani, Yesu ni kweli jamani, jamani, Yesu ni kweli jamani, jamani, wokovu ni kweli jamani.
Hallelujah. Yesu ni kweli. Kweli. Wokovu ni kweli.
Maandiko inasema walipoletewa habari mbaya wakagairi kuendelea na safari. Yaani umeshateseka miaka 39, miaka 38, mpaka umekaribia kufika kwenye muujiza, unagairi safari. Kuna watu wengi wamerudi nyuma kwa sababu waligairi safari. Mwambie jirani yako, kuanzia leo roho iliyosababisha ugairi Bwana anaiondoa katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kuna watu wamegairi safari kwa sababu wamevunjwa moyo. Nisikie, vitu vinavyovunja moyo havina budi kuja. Nisikilize, kila mwanadamu lazima apimwe. Watu walipimwa wakagundulika, kumbe walikuwa wanamfuata Mungu, lakini mioyo yao haina imani. Watu wawili wakakomaa, wakasema sisi tunaenda Kanaani, haijalishi tutakufa, haina noma, lakini tunategemea Mungu aliye hai. Maandiko yanasema hao wawili walifika, na leo Israeli ipo. Sema amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wawili walikubali, wengine waligoma kuendelea na safari. Hapo ndipo maandiko yanasema wakati walikataa, Mungu akakasirika, akaamua kuwafyekelea mbali, lakini Musa akawaombea. Kufika eneo ambalo tumesoma hiyo Kumbukumbu la Torati, maandiko yanasema Mungu alipoona wamegoma, Mungu akasema sasa potelea mbali, hao wote nataka niwageuze sasa warudi kule wanakotaka kurudi. Baadaye walipoona Mungu amekasirika, Biblia inasema hao watu walichanganyikiwa, wakasema sasa tumeamua, hatutaogopa, tunaenda. Mungu akasema hii ishaisha hiyo.
Hallelujah.
Baadaye akaambiwa ageuke, na maandiko yanasema kwa sababu ya hali walizunguka mlima miaka.
Amen.
Dhambi itakusababisha uzunguke eneo moja miaka na miaka. Mliosoma nao shuleni wameenda juu, wewe uko pale pale. Nisikilize, dhambi ni mbaya. Mwambie jirani yako dhambi ni mbaya.
Dhambi ni mbaya.
Dhambi ni mbaya.
Mwambie jirani yako dhambi ni mbaya.
Dhambi ni mbaya.
Dhambi ni mbaya.
Inaweza sababisha ukazunguka kama tairi ya pikipiki eneo moja. Watu wanakuja wanakupita huko pale pale, watu wanakuja wanakupita huko pale pale, watu uliosoma nao wanakupita huko pale pale, wewe umebaki umepaukiana pale pale. Leo hii kwa jina la Bwana, kwa ajili yako usiogope. Nataka nikuombee leo kwa jina la Yesu.
Yes.
Amen.
Mungu akusaidie bure,
Amen.
akusaidie bure, akusaidie bure. So hapa sijui madhabahu iko wapi, tuite wapi watu wapi, eh? Au nijiongeze mhubiri eti nijiongeze? Sasa madhabahu hii hapa. Mzee Rutondo, ubarikiwe sana. Hii madhabahu yako leo lazima ipokee upako.
Amen.
Sasa madhabahu hii hapa.
Amen.
Sasa watu sogea hapa. Baba tunakuabudu, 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 Baba tunakuabudu. Tusogee, tusogee hapa, tusogee.
Baba tunakuabudu.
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 Sogea, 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 sogea.
E Baba yetu tunakuabudu.
Sogea hapa. Na Mungu ndiye anayekuhudumia, usituangalie sisi. Mungu ndio yuko hapa. Hapakui imani yako. Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno asiloliweza? Hata kwako anaweza. Hata kama uko kule nyumbani, wewe ambao uko nyumbani, hata kama uko nyumbani unasikia sauti hii, amini tu. Hata kama uamini, wewe sadiki tu kwamba Mungu uliye hai, hata mimi niko hapa, hata mimi niko hapa.
Hallelujah.
Rapa kusika.
Yesu.
Hata wewe ambao uko nyumbani, wewe ungana tu na hii sauti. Mungu Uwezo wa Bwana utakutembelea pembeni, amini. Karimalabohasika. Nyosha mkono wako ripatike. Lord, in the name of Jesus. Holy Ghost, take over now. Karimalabashikite. Inua tu mkono wako juu namna hii. Uwezo wa Bwana uko hapa, utamhudumia yeyote yule. Yesu akamwambia Martha, amini tu na kushauri, amini tu, mkono wa Bwana utakugusa hapo. Na Mungu anaenda kutembea. Inua mikono yako juu, inua tu, usimshangae mtu hapa. Mungu yuko kazini. La magira ada olima kadia
Hakuna.
Kagira kalibas. Ewe Mungu wangu, Alfa na Omega.
Wewe ni
Endelea kuinua mikono yako juu, endelea kuinua mikono yako juu. Mungu yuko hapa. Baba sita balaba.
Alfa na Omega, ewe Mungu
Wangu, Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, Mungu kama wewe,
hakuna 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 wewe Mungu wangu, hakuna
Mungu kama. Inua mikono yako juu.
Hakuna
Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu.
hakuna
Inua mikono yako juu. Rikata falimbragada yatieza lamakati kandaba leya kagiga sakatamia. Baba, tuko hapa lamikote kasikata lamikato polo saida iyaga kamalu shekamba. Baba, watu wako wako hapa, wanahitaji uwezo wako, wamechoka kama yule baba alivyochoka mpaka ulipokuja wewe akapata maisha.
Yes.
Watu pia wanahitaji, wamejitahidi kalamigaya pepukulai zati pakola yamba lukui sa.
Yes. Yes.
Lord, you are here. Set your people free.
Yes.
Weka watu wako huru leo, kwa sababu wamekukimbilia wewe, wasiaibike. Olia kabazi. Roho Mtakatifu, waguse watu hawa, gusa maisha yao, gusa watu hawa, gusa watu hawa, Roho wa Bwana, gusa watu hawa, waguse watu hawa, wasaidie watu hawa, hawana msaada mwingine, wanakuhitaji wewe.
Gusa. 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 Ni wewe Yesu. Ni wewe Yesu.
Wamezunguka mlima wa kutosha, wamezunguka ya kutosha, wamejitahidi ya kutosha, wanahitaji uwezo wako.
Yes.
Wengine wamepigwa magonjwa, magonjwa yasiyojulikana, wengine wamepigwa maisha, maisha yasiyoeleweka.
Yes.
Alabakia, inua tu mikono wako.
Yes.
Mungu yuko hapa, usiwaze, tulia tu, utamuona yuko hapa.
Yes.
Lekemanda, mimi nishamuona tayari, yuko hapa anakudumia.
Yes. Anafanya. Anakudumia.
Hata wewe ulioko nyumbani, Roho Bwana ananiambia hata yule aliyeko nyumbani nitamsaidia. Hata wewe ambao uko nyumbani, hii ni sauti ya Bwana Mungu anasema nakusaidia huko huko, usijali, Mungu hana umbali. Wewe elekea. Ambao wanamhitaji Yesu. Wewe ambaye unaumwa, weka mkono mahali panapouma, weka mkono mahali panapouma. Nimesema hata kama uko nyumbani, Mungu ameshaniambia kuna wengine pia wako nyumbani, so usijali umbali, wewe weka tu mkono panapouma, Mungu atakusaidia katika jina la Yesu. Hapa hapa, sio baadaye. Mimi sihubiri Yesu baadaye, wa sahihi sahihi anakuponya. So wewe ambaye ni mgonjwa, weka mkono mahali panapouma. Una uvimbe, kichwa kinauma, popote panapouma, weka tu mkono hapo, tuombe kwa jina la Yesu. Tunaomba kwa jina la Yesu. Sisi hatuna maji ya kukupa, hatuna mafuta, hatuna. Tuna jina la Bwana, ni ngome imara, itakusaidia. Kalabasiketeba, weka mkono panapouma. Mosita. Asante wana sifa, asante.
Weka tu mahali panapouma nikuombee katika jina la Yesu. Popote ulipo, hata huko sokoni huko, weka tu. Nguvu za Mungu tayari ziko hapa, nimekuambia. So wewe amini tu, nguvu za Bwana zitakugusa. Weka pale panapouma, nataka niombe. Baba, katika jina la Yesu, imani kwa jina la Yesu, wewe pepo magonjwa, wewe pepo maradhi, wewe pepo magonjwa, wewe pepo maradhi, achia mgongo wake, achia tumbo lake, achia, achia kwa jina la Yesu, achia kwa moto, achia kwa jina la Yesu, achia kwa moto, achia kwa jina la Yesu, achia kwa moto. Kila mahali natamka uzima, natamka uponyaji, natamka kuwekwa huru huyu mtu popote alipo. Natamka uzima, natamka afya, natamka afya kwa jina la Yesu, natamka afya kwa jina la Yesu, natamka afya kwa jina la Yesu, natamka afya katika jina la Yesu. Nyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako juu, nyosha tu mkono wako juu, nyosha tu mkono wako juu. Nataka uombe sala hii ya imani. Tumemleta Yesu, uombe sala hii ya imani katika jina la Yesu. Mungu aliye hai atakuokoa. Yesu aliye hai atakuweka huru. Wewe ambao unasema namhitaji Yesu, mhubiri Yesu aingie ndani ya moyo wangu, akomeshe mateso ya muda mrefu. Umeteseka kwa muda mrefu kwa sababu ya dhambi. Yesu alipomponya yule mama akamwambia, ona sasa umepona, enenda usitende dhambi tena. Kumbe tunagundua dhambi ndio ilimweka kwa miaka 38. Na wewe dhambi itakuweka hapo muda mrefu sana. So geuka uje kwa Bwana kusamehe dhambi ili usiendelee kukaa miaka mingi. Wewe ambaye unamhitaji Yesu, nyosha mkono wako. Hao waliokuwa na umwa, Mungu ameanza kuniambia tayari ameshaponya wengine. So ngoja niombe hili sala alafu tutapata ushuhuda. So wewe ambaye unataka kumpata Yesu, unasema mhubiri, nataka niokoke, nimpate Yesu, nimpate Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nataka unyoshe mkono wako, alafu tutakuombea, tutakuombea. Nyosha tu mkono wako. Jesus, thank you. Asante Yesu unayeokoa. Kalasita. Yesu unayeokoa, asante. Nataka nikuongoze sala hii ya imani. Popote tu ulipo, utarudia haya maombi. Haya maombi yanakuunganisha na Mungu wako, yanasababisha maisha yako yanaanza moja. Biblia inasema mtu akiwa katika Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. So unakuwa mpya Yesu anapoingia ndani ya moyo wako. Sasa rudia maombi haya ya imani, wewe ambaye unasema namhitaji Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, hata kama uko kule nyumbani, nataka turudie maombi haya ya imani. Sema, Bwana Yesu, siku ya leo naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizotenda. E Yesu, Yesu, karibu moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naomba Yesu ufute jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante Yesu kwa kunirehemu. Futa jina langu leo hii, nizaliwe mara ya pili katika jina la Yesu Kristo. Na watu wote piga kelele, sema amen.
Amen.
Piga kelele.
Amen.
Niliwaambia Mungu wetu anapenda kelele.
Amen.
Niliwaambia Mungu wetu anapenda kelele.
Amen.
Hebu piga kelele nyingine.